Sauti yako maneno haya. Mwambie Bwana, sema msalaba asili ya mema. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Eradadabasata. Nguvu za Bwana ziko hapa jioni ya leo. Mimi nina uzima, furaha daima, furaha jioni hapo, jioni hapo, jioni hapo. Naimba msalaba ndio asili ya mema, natua mizigo. Mimi nina uzima, furaha daima. Jioni hapo, jioni hapo. Kweli mimi siwa jambo lolote bila wewe Yesu. Kweli mimi siwa jambo lolote. Mwambie Bwana, nimekuachia vyote, nimekuachia vyote, nimekuachia vyote. Sema mimi siwezi bila wewe Yesu, bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe, bila wewe, bila wewe, Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Bwana. Nifanye kama wewe unifinya. Viko vyombo Bwana anavitengeneza jioni ya leo. Yesu akinitazama wakuone wewe ndani yangu, unifinyange. Nataka uinue sauti yako mahali ulipo, mwambie Bwana, nifanye kama wewe.
Nifanye kama
Yawe ni maombi yako wewe. Unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone. Ninakwambia hivi, yawe ni maombi yako jioni ya leo. Yeah. Unifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama unifinyange. Hebu inua sasa sauti yako mahali ulipo, mwambie Bwana akufanye upya, mwambie Bwana akufanye upya, mwambie Bwana akufanye upya. Rabasotaya riabakosata rabasetiama remakosaria sharabakosate riabakosate rabababaseki ya rabakosata riabakosa. Iko nguvu ya msalaba inakufinyanga. Rebakosa riabashata rabashatia. Usiache hiyo nafasi, mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa.
Nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Mimi nitasujudu kwake, nitapiga magoti. Mungu ni mmoja tu, sina jina lingine ila jina lako Yesu. Hey! Jina lenye nguvu ni Yesu. Ni Yesu. Kuna watu wengine wana ndugu akawasaidia, wengine wakiwa na shida wana ndugu wa kuwaendea, wengine wakipata matatizo wana marafiki wa kuwasaidia. Lakini mimi ninaposhindwa, msaada wangu ni wewe Yesu, kimbilio langu ni wewe Yesu. Radadabaleleboseriama redadabosharia radabasete riamakosata. We glorify your name, God. Chukua utukufu wako Bwana, chukua utukufu wako, chukua wote Bwana, chukua utukufu wote. Hey yeah, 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 hey yeah. Roho Bwana yuko hapa wewe. Roho Bwana yuko hapa wewe. Roho yuko hapa. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Yesu tuhudumie wewe. Yesu tufinyange wewe. Yesu angalie moyo wangu wewe. Nimeacha vyote kwako. Nimeacha vyote Bwana. Nimeuza vyote Bwana. Arapateleboshata. Rabashata. Riamakosata. Ariamabasata. Rabasa. Riamakosa. Rabashata. Riamakosa. Erapapa. Riamakosa. Rabasha.
Jesus. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuinuliwa. Mshukuru Mungu kwa maneno machache, mshukuru Mungu. Wewe ni mwema, ni mwaminifu Yesu. Haulinganishwi na chochote. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno machache hapo ulipo. Aya. Yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Ameketi mahali pa juu palipoinuka. Yeye ni Bwana. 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 Thank you Jesus. Thank you Lord God. Thank you Lord God. Thank you Jesus. Nimkaribishe mtoto Prince alafu Shakaina watakuwa wanajiandaa. Alafu pale mwishoni atamalizia kuna mtoto kijana pale, alafu tutamwenda kumwabudu Mungu wetu pamoja. Endelea hivyo hivyo wakati upo ndani ya uwepo huo huo. Karibu Prince, karibu Prince. Thank you Jesus. Yes Lord God.
Mamake kama upo unaweza ukasogea ukamwitikia mtoto. Mamake kama upo unaweza ukasogea umuitikie. Thank you Lord God. Thank you Lord God. Thank you Lord God. Thank you. Upo ndani ya uwepo.
Haleluya, haleluya.
Yahweh, Yahweh, Kuita hadi na kuita hadi wewe peke yako Yawe, na kuita hadi, kuita hadi wewe peke yako Yawe, na kuita hadi.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo. Asante sana. Pigia tena Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Karibu Shakaina, lakini wakati Shakaina anajiandaa kwa dakika 2 tu nimpatie huyu mtoto uone kipaji. Mungu amewapa vitu. Bwana asifiwe sana. Mungu amewapa vitu. Karibu we kijana pale aonyeshe kipaji chake. Mungu amewapa vitu watoto na inatakiwa tuwalee katika njia ipasayo. Haleluya. Hebu ona kipaji hichi cha watoto hawa ambao Mungu amewapatia kalama. Mpigie tena Yesu makofi. Ongeza tena makofi ya shangwe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Basi nitakwenda kutoa neno kwa siku ya leo. Nitakwenda kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105. Neno la Mungu unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hapa mwandishi alimaanisha nini? Yaani neno la Mungu akalifananisha na taa. Kwani taa ina sifa gani? Na taa haiwezi ikawaka kama haijawashwa. Taa inatumika usiku ili kila unapotembea unaona hapa na kanyaga pana usalama. Kama hauna taa unaweza ukaiacha njia uliyokuwa unaenda ukapita njia nyingine. Kumbe neno la Mungu ni taa ya kazi zetu. Neno la Mungu ni taa ya elimu zetu. Neno la Mungu ni taa ya tabia zetu.
Yes.
Nitakuwa nataka kusoma kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13. Neno la Mungu nasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hapa Mungu anasema kumbe yule anayeficha dhambi yeye hatafanikiwa. Kuficha dhambi nini? Kuficha dhambi, yaani umejua hapa nimetenda dhambi, lakini kuungama hutaki. Lakini yule anayejua hapa nimetenda dhambi na akaungama na kuacha, yeye atapata rehema.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Sio kuungama tu na kuacha. Kwa mfano, leo umeiba ukaungama, kesho tena ukaiba ukaungama, kesho tena ukaiba ukaungama.
Amen.
Hapana, Mungu hataki hivyo. Anataka yani kama leo umeiba na uungame na uache.
Asante sana. Mpigie Yesu makofi. Asante sana mtoto. Jamani mmeona?
Hapo ndio utapata rehema.
Amen. Amen. Asante sana.
Nitakuwa nataka kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, mheshimu baba yako na mama yako na mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumpenda jirani yako nini? Kumpenda jirani yako ni kumwinjilisha ili ajue neno la Mungu kama unavyolijua wewe, ili amwabudu Mungu kama unavyomwabudu wewe, amsifu Mungu kama unavyomsifu wewe. Hapa ndio kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Asante sana kijana wangu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa nataka kusoma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 12. Neno la Mungu nasema, uheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Yes.
Kuheshimu wazazi wako nini?
Yaani hauwezi ukasema eti nampenda Mungu wakati wazazi wako huwapendi. Hauwezi ukasema eti namheshimu Mungu wakati wazazi wako huwaheshimu. Kumbe hapo ukiwaheshimu wazazi wako na kuwapenda, hapo ndo umempenda Mungu. Kumbe hauwezi ukasema eti Mungu mimi namheshimu, Mungu nampenda, Mungu namjua sana, wakati wazazi wako hawapendi, wazazi wako hawaheshimu. Kumbe tunatakiwa tuwaheshimu wazazi wetu na tuwapende.
Amen.
Hapo ndo tutakuwa tumemjua na Mungu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Asante sana, asante sana. Huyu ni kuhani wa kesho, wacha tumbariki. Mchungaji njoo tumbariki huyu. Huyu ni kuhani wa kesho. Ni kuhani wa kesho. Unajua Mungu amewapa vitu watoto, sasa msiwache. Ukimsimamisha mtu mzima hapa leo, mwambie taja tu mstari mmoja, miwili, mitatu, anashindwa. Lakini mtoto mdogo kama huyu amesema hivyo, ni kipawa na ni kalama na ni umbili wa kesho. Lazima useme na neno moja. Hebu nyosha mkono wako mchungaji anapomtamkia neno kijana huyu baraka.
Amina. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya hiki kifaa ambacho umekileta hapa duniani.
Yes, Jesus.
Umekileta kwa kusudi lako, umekitengeneza na umekifanya kwa kusudi lako. Maana unamwambia Yeremia ulimjua tangu akiwa tumboni mwa mama yake Bwana, na ndivyo ambavyo umemjua kijana huyu mfalme wa amani.
Yes.
Ni kijana mdogo kwa mwili, lakini kiroho ni giant, mfalme wa amani.
Yes, Lord.
Ndivyo ambavyo Bwana tunamzingira kwa wigo wako wa moto. Kitu hiki ambacho kimepandwa na kikakaa ndani yake, kikazidi kumea, kikazidi kuonekanika, kikazidi kuwahudumia maelfu na maelfu na mamia ya watakatifu wako Bwana.
Yes, yes, yes.
Kupitia mbegu hii mataifa yakakurudie wewe, kupitia mbegu hii watu wakakujue wewe, kupitia mtoto huyu Bwana kila kabila na kila ukoo viende vikakombolewe kwa neno lako lililo hai na neno lako lililo la kweli Bwana.
Yes.
Tunapanda mbegu ya uzima ikazidi kukua mfalme wa amani, na tunazingira mbegu hii Bwana na kila namna ya uharibifu wa kipepo, roho zote chafu zinazonyemelea kuzuia na kuharibu ile mbegu ambayo imepandwa juu ya kijana huyu Bwana, tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, Lord. Yes.
Katika nyakati zote na majira yote Bwana, mbegu hii ikazidi kumea katika namna iliyo nzuri mfalme wa amani, na mbegu hii ikawahudumia watu wengi.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Nasi tunatabiri katika wingu la kinabii, tunatabiri katika wingu la kiinjilisti Bwana, mtoto huyu akakanyage nchi zote kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes, Jesus.
Kupitia neno lako Bwana, tunampa mamlaka ya kukanyaga kila mikoa, tunampa mamlaka ya kukanyaga kila nchi, tunampa mamlaka ya kukanyaga kila bara Bwana, kwa ajili ya kazi yako mfalme wa amani.
Yes. Yes. Yes.
Kamuinue na kamtukuze katika roho Bwana. Nenda kampa unyenyekevu mfalme wa amani, kazidisha unyenyekevu Bwana, kazidisha unyenyekevu ndani yake Bwana.
Yes. Yes.
Mkang'oe roho zote za kiburi ambazo adui atatamani kuzipanda, roho zote za majikwazo na majivuno ambazo adui atatamani kuzipanda Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na mbegu hii ikawe ni mbegu iliyo njema, na mbegu hii ikawe ni mbegu iliyo safi, na mbegu hii ikawe ni mbegu iliyo takatifu Bwana, na mbegu hii ikawe ni mbegu itakayokupendeza wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunamzingira na tunambariki kwa neema, na tunambariki katika makuu yako Bwana, na nenda kamzidisha hata katika elimu yake anayoisoma Bwana, kwa maana imeandikwa siache elimu mfalme wa amani.
Yes. Yes, God.
Na ndivyo ambavyo akakue mfalme wa amani, kama ambavyo anaonekanika kutumika katika roho, ndivyo ambavyo akatumika hata katika mwili Bwana, ndivyo ambavyo akafanye vyema hata katika mwili Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Tunatangaza division 1, tunatangaza division 1, tunatangaza degree, tunatangaza masters, tunatangaza PhD juu ya mtoto huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. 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 Yes.
Amebarikiwa. Kanisa zima tuseme amen.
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 Asante sana, asante sana. Mpigie tena Yesu makofi. Asante sana. Basi wakati huo Shakaina wanaimba, tutakuwa tukitoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka, Rising Voice mtakuwa mkisimama hapa pamoja na timu ya mahali hapa na timu ambayo imetoka pamoja, tukiambatana kina Elisha, tutakuwa tunamuinua mtumishi wa Mungu. Wakati huo mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa toka pale EAGT, karibu ombee sadaka zetu. Andaa sadaka yako. Tunapotoa sadaka, Shakaina wanakuwa wakimtukuza Mungu. Karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Mfalme wetu na Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, Tunasema asante kwa sana muda ambao Jehova umekubalika machoni pako Jehova, ambapo watoto wako wa na kiume wanapoenda kunyosha mikono yao kwa ajili kutolea Mungu wa mbinguni. Baba, kabariki chombo hicho kiwe tayari kupokea matoleo hayo, hata sadaka Jehova kutumikia Mungu wa mbinguni, ni katika jina la uweza la Bwana wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Haleluya. Mahali hapa pana uwezo wa Bwana. Sema haleluya. Haleluya. Palipo uweza wake Bwana kuna nguvu. Palipo roho wake hapashindikani kitu. Haleluya. Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu. Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Palipo uweza wake Bwana
Kuna nguvu palipo Roho wake, hapashindikani kitu. Kuna raha ndani ya Yesu. Ee Yesu, tunakutukuza. Palipo uweza wake Bwana kuna nguvu palipo Roho wake, hapashindikani kitu.
kuna nguvu. Palipo roho wake Bwana
Kuna raha ndani ya Yesu.
ndani ya Yesu. Yesu.
Yesu, tunakutukuza.
Yes, karibu tutoe sadaka, karibu kwa ajili ya sadaka sasa.
Sifa zimejaa moyo wangu nikusifie, manukato ya maombi yangu yakufikie. Zilivyo nyingi fadhili zako zanikosha, utamu wa maneno yako hayajanichosha. Sifa zimejaa moyo wangu nikusifie, manukato ya maombi yangu yakufikie. Zilivyo nyingi fadhili zako zanikosha, utamu wa maneno yako hayajanichosha.
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Hapo niliketi na kutafakari uweza wake Bwana sikufikisha mwisho. Nguvu zake za ajabu hazina kikomo. Ufalme wake ni wa zamani zote. Hapo niliketi na
Mtakuwa mnajiandaa Raising Voice wote ili tukapate kumwabudu Mungu wetu.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Najisikia raha sana nikiwa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Inapendeza sana. Haleluya.
Yeah.
Oh, najisikia
Nikikuimbia
oh, nahisi amani,
nahisi amani, pendo lako likiwa ndani yangu, nayashinda yote, sababu uko na mitabibu. Sina mashaka yawe nikiwa nawe, natembea kwa kuringa, maana umenipenda.
Oh, najisikia
Nikikuimbia wewe, nahisi amani, pendo lako likiwa ndani yangu, nayashinda yote, sababu uko na mitabibu.
nahisi amani,
Sina mashaka yawe nikiwa nawe, natembea kwa kuringa, maana umenipenda.
Bwana umenipenda,
Umenipenda, Bwana umenipenda, umenipenda, Bwana umenipenda.
umenipenda, Natembea
Natembea kwa kuringa, maana umenipenda.
Natembea
Natembea kwa kuringa, maana umenipenda.
Bwana najiamini,
Najiamini, Bwana najiamini, najiamini, Bwana
mimi najiamini, najiamini, natembea
natembea kwa kuringa, maana umenipenda.
Natembea
Natembea kwa kuringa, maana umenipenda.
Bwana umenipenda,
Umenipenda, Bwana umenipenda.
umenipenda
Umenipenda, Bwana umenipenda.
Natembea
Natembea kwa kuringa, maana umenipenda.
Natembea
Natembea kwa kuringa, maana umenipenda.
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele? Shekinah kwaya hao. Makofi, makofi, ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Chip. We. Chip. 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 Ongeza makofi ya shangwe, asante sana. Makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Asante sana Shekinah kutoka pale Geza Ulole. Basi nikaribishe praise team, karibuni sana. Karibuni sana praise, karibuni sana, tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka matoleo. Kama hujatoa karibu sana. Karibu sana, karibuni sana praise. Praise. Naomba kanisa wote tusimame, a raising voice pamoja na praise team. Karibuni sana tukamtukuze Mungu kwa ajili ya kumuinua mtumishi wa Mungu. Ninatamani kila mmoja leo usiondoke. Leo ni siku ya mwisho, usiondoke kabla tujamaliza ingwe hii, kwa sababu siku zingine tumewahi, lakini leo ninaomba usiondoke tafadhali mahali ulipo. Tafadhali kwa wale ambao hamjaimba, mniwie radhi. Naamini Mungu atatupa nafasi tena wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tusimame, tusimame praise team wote tusimame.
Hallelujah.
Ukiwa unaondoka kabla mhubiri hajamaliza, hiyo ni dhambi. Cha kwanza unajiuliza, je, ingekuwa ni mimi nahubiri pale alafu mwenzangu anaondoka inakuwaje? Kwa hiyo tafadhali ninaomba tumalize pamoja siku ya leo na mtumishi wa Mungu hapa. Hebu simama mahali ulipo, karibu sana praise team, tukamwabudu Mungu wetu tunapoenda.
Hallelujah. Hallelujah. Tamani ibada ya leo ikawe ni maombi. Tamani ibada ya leo usije kuwa umekuja kimazoea, hasa tunapokwenda kusikia neno la Mungu.
Ambalo ni la uzima.
Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na
Wabasataria mama.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Wewe Mwite Bwana.
Wewe ni El Shaddai, wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni mwamba imara, wewe ni mwanzo na mwisho.
Mwambie niko hapa. Mwambie niko hapa. Mwambie niko hapa. Yesu nisikie.
Yerebo
Come on.
Yerebo Saka, yerebo saka, yerebo
Yesu sio kiziwi.
Yerebo sakarabos,
Jina lako Bwana,
Anakusikia Bwana.
yerebo sakarabos, yerebo sakarabos,
jina lako Bwana, jina
Anakusikia Bwana.
yerebo sakarabos, yerebo
lako Bwana.
Anakusikia Bwana.
sakarabos, yerebo sakarabos, yerebo sakarabos,
Yesu sio kiziwi. Yesu sio mwongo.
yerebo sakarabosa, yerebo sakandabo, yarabo, yarabo sakabobo, yakasakabo, yakarabosa karabo, yakarabosa karabota, yakarabosa karabosi kabobo, sekemomo sikirosi karabosi bobo,
Yeye ni wa kweli. Yerabasataria mama. Ramakosata. Riamaseteleboshada. Kama mwambie tena Bwana. Tunapo
Tunapoomba
sikabobo sika.
asikia, anajibu.
mwambie Bwana maneno haya. Yuko tayari kukuhudumia jioni ya leo.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Yuko hapa Bwana. Come on.
Tunapoomba
Asikia anajibu.
tunapoomba Hallelujah. Usikiaye Rikabusi ujibuye kwa moto, kwa moto. Baba mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Baba mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Hey, Baba, kweli usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Hey, Baba, Baba mwaminifu. Hallelujah.
Tunakushukuru Mungu, tunasema ni asante kwa utakatifu wako, tunasema ni asante kwa uzuri wako, tunasema ni asante kwa ajabu za ajabu zako Bwana. Umekuwa mzuri kila itwapo leo, ee Yesu. Umekuwa ni mzuri kila kulipoitwa leo Bwana. Umekuwa ni mzuri juu ya maisha yetu Bwana. Umekuwa ni mzuri juu ya roho zetu Bwana. Umekuwa ni mzuri hata juu ya huduma zetu. Umekuwa ni mzuri juu hata familia zetu. Hakika Yesu umezidi kuwa mzuri juu ya maisha yetu Bwana. Haijalishi changamoto tunazokutana nazo, haijalishi magumu tunayokutana nayo, haijalishi mambo mengi tunayokutana nayo, lakini katika yote umezidi kuwa mzuri Bwana. Katika yote tumezidi kuona mkono wako. Katika yote tumezidi kuziona baraka zako. Katika yote tumezidi kuona ajabu za ajabu za ajabu zako Bwana. Oh Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mzuri. Nasi tunatangaza uzuri wako jioni hii ya leo. Tunatangaza uzuri wako wakati huu mfalme wa amani. Tunatangaza uzuri wako wakati huu wa jioni Bwana, wakati huu wa jua kuzama, mfalme wa amani. Tuko hapa kuzitangaza ajabu za ajabu za ajabu zako. Tuko hapa kutangaza uzuri na mapenzi yako kwetu Bwana.